Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Huyu ni Sultani Omari ndo anaanza, kijana aloingia kipindi cha pili, ameruhusiwa. Bwana mdogo tu under 20 wa Mtibwa dhidi ya under 20 wa Yanga. Omari Sultan anaweka kwenye nyavu pamoja na kujitutumua we kwa kuruka Ramadhani Kabwili, lakini bado hakuweza kufika, kwamba karuka tena karuka, lakini hakufikia. Sungura alivyoshindwa kabisa kuzidaka ndizi zile, akasema ndizi zenyewe hazijaiva. Kijana wa mzee Patrick Yondani. Yondani imegonga mwamba, ikagonga kichwa cha Nduda, imekwenda nje. Yanga wanakosa penalti ya kwanza. Ni piga ya kiufundi, alimpoteza goalkeeper. Penalti ya pili sasa pande wa Mtibwa, yule ni Abdul Halim Humudi. Kabwili na Humudi moja, hatua moja tu. Haya, wanakosa Mtibwa penalti ya pili. Nikwambia moja vitu akushuhudia hapa ni vituko kwenye hizi penalti tano tano. Hiki ni kimojawapo. Paulo Godfrey Nyang'anya, winga wa zamani, beki wa sasa. Paulo Godfrey anauweka kwenye nyavu, ni 1-1 sasa. Kama hajafurahi hivi, kule kule alipopeleka Yondani kagonga mwamba. Matunda ya timu za vijana za taifa yanaanza kuonekana kwenye kombe la Mapinduzi hapa. Golini Kabwili, anayepiga ni Dickson Job. Dickson Job anaweka kwenye nyavu. Ni marafiki hawa. Sikupata kumuona akikosa penati Dickson Job. Hii ya tatu namuona akipiga. Nakwenda kupiga penati ya tatu kwa upande wa Yanga. Haya. Balama. Wamepiga 3-3, wote wamepata 2-2. Na bado penati 2-2 kwa kila timu. Penati ya nne wanapiga Mtibwa. Jafari Kibaya kwenye nyavu. Ile penati. Ile penati. Tandika kweli kweli. Abdulaziz Makame, Nduda na Makame. Yeye atakugusa ugusi pale pale anapiga. Makame amepaisha, ndo lugha nyepesi. Alitaka kupiga panenka lakini vipimo vile vikazidi kiduchu. Wanakwenda kupiga Mtibwa, wakipata kabumbu limeisha. Aliyoyatenga bafuni atayakoga. Kibwana Shomari, watu wa Manungu wako nyuma yako. Kibwana amelikoroga, amelinywa mwenyewe. Kilichobakia kwenye bakuli amekombeleza kabisa, kwa sababu kakoroga mwenyewe. Hii ndio ilikuwa penalty ya Kibwana Shomari, kijana aliyopitia timu zote za ujana, under 17, under 20, na sasa yuko kwenye kikosi cha Mtibwa. Alifunga goli la kusawazisha, akapiga na goli la ushindi kwenye mikwaju ya penalty.
Kama hakika leo ilikuwa siku yake na